إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Na'udhu billahi min adhabin nar. Ndugu zangu katika iman, mwezi tulionao ni mwezi wa Rajab, mwezi ambao Allah tabaraka wa taala ameelezea hukumu yake kuwa ni miongoni mwa miezi mitakatifu. Katika miezi minne mitakatifu kama alivyoiainisha mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, mmoja katika hiyo minne ni huu tulionao. Allah akaonya aliposema, fala tadhlimu fihinna anfusakum, wala msidhulumu nafsi zenu katika hiyo miezi mitakatifu. Ni kipindi ambacho Allah tabaraka wa taala amekitukuza katika uumbaji wake, yani watu wawe na heshima sana ndani ya miezi hii. Hata kupigana vita ya kidini Allah tabaraka wa taala hataki iwe kimya. Miezi hii ina jambo zito mbele ya Allah tabaraka wa taala. Sasa aliposema fala tadhlimu fihinna anfusakum, wala msidhulumu nafsi zenu ndani ya hiyo miezi mitakatifu. Japo dhulma siku zote ni haramu, lakini ikiingia ndani ya kipindi hiki inakuwa ni tatizo zaidi, kwa sababu ilihitaji wewe uonyeshe heshima na adabu kipindi hiki, lakini pia ikawa hujaonyesha heshima, hujaonyesha adabu, ukawa unaendaenda tu, unakuwa umefanya jambo zito mbele ya Allah tabaraka wa taala. Watahsabunahu hayyinan, na nyinyi mnadhania ni mambo mepesi tu ya kawaida, wa huwa inda Allahi adhim, lakini mbele ya Allah ni mambo mazito sana. Sasa nitaingia upande wa madeni. Upande wa madeni Kuna dhulma nyingi zinafanyika kwenye madeni. Anayeenda kukopa ni kama mtu ameenda kuchumbia, ataenda kwa kila sura iliyo nzuri, atatumia kila upole, viapo na kuwaaminisha wale anaowaendea ili wamwamini, na tarehe ya kesho, kesho kutwa, ya kwamba haitochelewa, kesho kesho kutwa, ili mradi tu itoke kwenye mikono yako wewe. Ikiingia kwake basi huna mamlaka tena. Na si kila aliyechelewesha ulipaji wa deni ameshindwa kulipa deni, haiko hivyo. Kuna ambaye amechelewesha ulipaji wa deni kwa sababu tu ya ubahili alionao, anaona zitaisha hali ya kuwa sio zake. Yani anaogopa kumuishia vitu ambavyo sio vyake, kwa sababu vile sio vyako, ila wewe umeona ni vyako. Sasa ndo tatizo lake. Katwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi sahihi katika Sahih Bukhari, anasema maklul ghaniyi dhulmun, mtu ambaye ana uwezo wa kulipa deni lakini akabaki anachelewesha, hapeleki haki ya watu kwa wenyewe, hapeleki. Yani mwenyewe anasubiri, bwana, pesa zangu, haki yangu, vitu vyangu, nitakupa, nitakupa, subiri, kuna nini kidogo nitakupatia, kuna mambo kidogo hayajakaa vizuri, ya mwenzio pia yanaharibika. Yani wewe si unaogopa atakuharibikia? Sasa wewe kule ndio ushaharibu tayari sasa, na kitu ni chake yeye. Sasa unachotaka wewe kupitia hicho unyanyukie, yeye aendelee tu kuharibikiwa. Mtume akasema hiyo ni dhulma, maklul ghaniyi dhulmun. Akasema Mtume, wa idha utbi'a ahadukum ala mali'in falyatba, na mmoja wenu akiambiwa deni unalonidai mimi, nenda kwa fulani atakupatia. Mtume anasema akiambiwa hivyo mmoja wenu basi akubali, kwa sharti yule ambaye unageuziwa kwake ukachukue kule haki yako awe ni mtu mkweli mwenye uwezo wa kulipa, asiwe mtu ambaye pia utakuwa unaondoka huku kwenye majanga unaenda kwenye majanga makubwa zaidi. Ikiwa ni mtu ambaye si mkweli, anaweza akamkorofisha, akamzungusha asipate haki yake huyu mdai, basi hiyo hairuhusiwi. Unatakiwa ukamatane na huyu huyu mwenyewe. Kama yule ambaye unaambiwa kachukue kule ni mtu ambaye hana uwezo wa kutosha kulipa deni lako, pia hairuhusiwi, kwa sababu itakuwa bado nyinyi mnaendelea kusumbuana. Ni lazima mambo haya yapatikane. Awe ni maliun badhil, ni mtu ambaye ana uwezo lakini pia ni mtu ambaye anaweza kutoa, yani moyo ule haumzuii asitoe, awe hivyo. Kwa hiyo Mtume akasema kuchelewesha kulipa deni unalodaiwa wewe, hiyo ni dhulma. Lakini mmoja wenu akiombwa kwamba deni hili langu mimi unalonidai kachukue kwa fulani, basi akubali huyu anayeombwa, ili kumuondolea uzito huyu, na yule ahakikishe haki ya watu anaikabidhi. Ndugu zangu, mambo ya madeni ni tofauti na watu wanavyodhania mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ni habari nzito sana. Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma anasema, kana an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam la yusalli ala rajulin mata wa alayhi daynun. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hamswalii mtu ambaye amekufa hali ya kuwa anadaiwa, ana deni. Alikuwa hamswalii mtu ambaye amekufa ana deni. Fautiya bimayitin, akaletwa maiti mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kumuomba amswalie yule, hali ya kuwa hiyo ilikuwa ndio maukifi yake, ndio msimamo wake. Akaletwa maiti mbele ya Mtume ili Mtume amswalie yule. Mtume akauliza, aalaihi dainun, ana deni huyu, anadaiwa? Qalu naam, dinarani, wakasema ndiyo, anadaiwa dinari 2.
Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akasema, sallu ala sahibikum, mswalieni ndugu yenu. Yeye akakataa kumswalia, akasema nyinyi mswalieni ndugu yenu, kwa maana mimi siwezi kumswalia huyu ambaye ana deni. Akajitokeza Abu Qatada al-Ansari radhiyallahu anhu akasema, ya Rasulullah, huma alayya, hizo dinari mbili hizo anazodaiwa nabeba mimi, nabeba mimi, nitalipa mimi. Riwaya nyingine ikauliza, akamuuliza Mtume sallam, huqqa al-gharim au haqqul gharim, haqqul gharim wa bari'a minhuma al-mayyit, thibitisha kuanzia sasa hivi mdai aje kwako atazipata, na huyu maiti umemwondolea hili deni, tamka. Qala naam, akasema ndiyo, kuanzia sasa basi huyo hadaiwi, mimi ndo nadaiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamswalia. Riwaya ikaendelea, anasema falamma fataha Allahu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, pale alipomfungulia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani Allah akampa futuhati nyingi, ikawa mali katika Uislamu ni nyingi. Mtume akatangaza katika umma wa Kiislamu, akawaambia, ana aula bikulli muslimin min nafsihi faman mata wa alayhi daynun fa ana waliyuhu wa man mata fa alayhi daynun fa ana waliyuhu. Anasema mimi ni aula muislamu yoyote, mimi ndio ambaye niko juu kuliko yoyote katika nyinyi. Yule atakayekufa hali ya kuwa anadaiwa ana deni, fa ana waliyuhu, mimi ndiye nalisimamia hilo deni. Kwa maana aje katika baitu mali muslimin, aje nani anamdai huyu namlipia mimi, nani anamdai huyu namlipia mimi kama waliyul amri. Na ukiangalia katika mgawanyo wa zile pesa za zaka au mali za zaka, Allah ametaja pale walgharimina, na wale wenye madeni pia walipiwe madeni yao kupitia hizi mali za zaka. Kwa hiyo Mtume akatangaza yeyote ambaye atakufa hali ya kuwa ana deni ameliacha, mimi nalibeba, aje hapa tumlipie. Waman taraka malan faliwarathatihi, na yule ambaye amekufa ameacha mali, basi hiyo mali itarithiwa na ndugu zake kama kawaida, sitoichukua mimi. Hilo ni jambo la deni. Unaona jinsi ilivyokuwa. Mpaka siku moja anasema Samura, kunna fi janazatin ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa katika mazishi pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tahamaki Mtume akauliza, hahuna ahadun min bani fulan? Hadithi iliyo katika Sunan Abi Daud kwa isnad hasan. Anasema hapa kuna yoyote ambaye ni katika bani fulan? Falam yujibuhu ahadun, hakuna aliyemjibu. Watu wakakaa kimya, kila mmoja anaogopa pale, kuna nini, kuna nini, labda atajibu mwenzangu, nisijibu mimi. Thumma qala, kisha akasema tena, hahuna ahadun min bani fulan, kuna yeyote hapa katika bani fulani yupo? Yani anayehusika na huyu ndugu huyu yupo? Falam yujibuhu ahadun, watu wakakaa kimya, hakuna aliyejibu. Thumma qala, mara ya tatu akasema tena, hahuna ahadun min bani fulan, kuna yeyote katika bani fulani hapa anayehusiana na huyu maiti? Faqama rajulun, mtu mmoja akasimama akasema, ana ya Rasulullah, mimi hapa ya Rasulullah, mimi nahusika na huyu. Akamuuliza, ma mana'aka an tujibani fil marrataini alulayaini, nimeuliza mara mbili, kwa nini hujajibu? Ama inni, mimi nimeuliza hivi, hakuna ambalo labda baya illa khairan, khairi tu. Inna sahibakum ma'surun bidainihi, na kupeni habari kwamba ndugu yenu yeye mpaka sasa hivi haijaruhusiwa yeye kuwa ataingia peponi, mpaka dakika hii amezuiliwa. Yani mpaka sasa hivi amezuiliwa kuingia peponi, kuna deni mpaka lilipwe, ndio habari za kuingia peponi huyu zitaidhinishwa.
Mpaka sasa hivi amezuiliwa mpaka dakika hii. Akajitokeza mtu akalipa madeni yote yakamalizika. Swala la deni, pepo ile huwezi kuingia mpaka yalipwe. Sasa madeni ni sehemu ya maisha ya watu kwa leo. Madeni ni sehemu ya wafanyabiashara. Madeni ni madeni kama tunavyoona. Tuyaogope madeni kuliko tunavyoogopa tunavyoviogopa, kwa sababu ni masala ya kiakhera, na Allah tabaraka wa taala ataka kila mmoja ahakikishiwe haki yake amepatiwa, ndiyo yako wewe utaipata. Muda wa kuwa wewe haki ya watu hujaikabidhi, yako pia hupewi, mpaka ichujwe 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 mpaka ionekane umeshalipa madeni, ndiyo yako utaipata. Hili ni jambo zito, kwa sababu ukishafika akhera utakayoona kule huna utulivu na wala hujui hatima yako. Yani wewe ukiambia subiri kwanza, umeumia. Yani kila kitu huyu asubirishwe kwanza, tayari hilo ni tatizo. Hata kama utakuja kufunguliwa mlango wa pepo, kitendo cha kuambia huyu msubirisheni kwanza, hilo ni tatizo zito. Tengeneza leo leo. Allah tusaidie. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Allah tabaraka wa taala alipotoa mwongozo wa kugawana mali za yule aliyekufa, akitoa hukumu, huyu apate hiki, huyu apate hiki, huyu apate hiki, min ba'di wasiyatin yusi biha au daini, huyu apate hiki, apate kile, apate kile, min ba'di wasiyatin yuswa biha au daini, huyu apate kile, apate kile, min ba'di wasiyatin yusi biha au daini, baada ya wasia. Huku kurithi nyinyi msije mkakimbilia kurithi. Yeni ni haramu kurithi mali ya marehemu hali ya kuwa nyinyi hamjalipa deni, hairuhusiwi katika sheria mpaka muondoe madeni, hata kama madeni yatapelekea mali yote ikaisha. Nasema hata kama madeni yataimaliza mali ya marehemu, maana yake nyinyi hamna cha kurithi. Ikipelekea madeni ni makubwa kuliko mali ya marehemu, nyumba zote zinauzwa, zinalipa tu madeni, bali huenda yakabaki. Nyinyi maana yake sio warithi kwake. Ama mkikimbilia kwamba nisije kukosa mambo ya madeni atajua mwenyewe huko, mnarithi haramu, kwa sababu ile mali sio yenu, ile mali ni yake yeye, lazima atengenezewe yeye kwanza, ndiyo kisha inayobaki inakwenda kwa warithi. Hiyo ni sheria aliyoweka Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatwambia katika hadithi iliyo katika Sahih Bukhari kutoka kwa Abu Huraira, anasema man kanat indahu madhlamatun li akhihi, yule ambaye anajua amemdhulumu ndugu yake, amemdhulumu ndugu yake, min irdihi, ima heshima yake au malihi, au mali yake, kamdhulumu na hajampa. Mtume akatwambia falyuaddiha ilayhi qabla an ya'tiya yaumul qiyama. E umma wangu, nakwambieni, lipa deni leo, lipa kile unachodaiwa leo kabla siku ya kiyama haijakukuta wakati hujalipa. Falyuaddiha ilayhi qabla an ya'tiya yaumul qiyama la yuqbalu minhu dinarun wala dirhamun. Siku ya kiyama ikifika haitokubaliwa, haitopokelewa dinari ya yoyote atakayetoa. Dinari manake ni dhahabu zile, vipimo vile, vipimo vya dhahabu. Kuna vipimo maalum hata dinari. Dinari moja ni sawa na gramu 4 na robo. Gramu moja nini? Dinari moja ni sawa na gramu 4 na robo. Nyingi sana. Yaani gramu moja tu nini, dinari moja kwa pesa sasa hivi ya dhahabu inaweza kusogelea au kufika milioni moja tu. Ndio Mtume anasema haitasikilizwa dinari ya mtu hapo wala dirham ambayo ni fedha. Sasa anasema fa in kana lahu amalun salihun, Ukhidha minhu wa utiya sahibahu, kama ana mema ameyafanya huyo mja, hayo mema yatachukuliwa akapewa yule ambaye ni mdai wake, ambaye yeye ndo anadaiwa. Sasa yatachukuliwa mema yake huyu, alipwe yule ambaye yeye alikuwa anadai na hakupewa haki yake, anakufa hajapatiwa. Wa in lam yakun lahu amalun salihun, kama hana mema aliyoyatenda, ukhidha min sayyiati sahibihi faturihat alayhi au fahumilat alayhi, yatachukuliwa maovu, yani madhambi. Angalia ubaya huo, angalia tatizo hilo, au uadilifu, niseme uadilifu mbele ya Allah tabaraka wa taala, na ni ubaya kwako wewe, kwa sababu hutopenda. Amefanya uzinifu yule, madhambi ya uzinifu unabeba wewe. Yule amekula riba, madhambi ya riba unabeba wewe. Yule sijui amemdhulumu nani kule, dhulma aliyoifanya kule, sasa madhambi ya yule yanaondoshwa, yanapunguzwa, yanapunguzwa, unabeba wewe, hali ya kuwa yale wewe ulijichunga, uliyaogopa duniani, hukuyaendea kwa sababu unajua haya ni madhambi, lakini kwa madhambi aliyofanya mwingine yale unashtukia unayabeba wewe sasa, kwa kosa ambalo hujafanya, ila kupitia deni au kupitia dhulma ambayo ulimfanyia mtu. Mtume akatwambia lipeni leo, tekelezeni leo madeni yenu. Hadithi nyingine akasema, atadiruna mal muflis, muflis mnamjua katika umati wangu? Masahaba walimwambia al muflisu fina, aliyefilisika katika sisi tunayemjua, man la darahima lahu wala mataa, ni yule ambaye hela hana wala vitu hana, ana hela wala hana mali anazomiliki, yupo yupo tu, huyo ni muflis. Mtume akasema innal muflisa min ummati, muflis katika umma wangu, yati yauma alqiyama, ni yule ambaye atakuja siku ya kiyama, bisalatin wa siyamin wa zakatin, anaonekana na swala nyingi, ameswali, anafunga, amefunga, na zaka ametoa, wayati, lakini anakuja waqad shatama hadha, huyu kamtukana, waqadhafa hadha, huyu kamsingizia uzinifu hali ya kuwa hajazini, wa akala mala hadha, na amekula mali ya yule, wasafaka dama hadha, amemwaga damu ya huyu, wadaraba hadha, na huyu kampiga, fayuta hadha min hasanati, huyu ambaye alimsingizia atalipwa thawabu kwa sababu alikosewa heshima yake, ni lazima ilipwe ile heshima. Huyu ambaye alikula mali yake atalipwa thawabu kutoka thawabu za huyu huyu aliyefanya madhambi haya, atalipwa. Yule mwingine alimwaga damu yake, zitachukuliwa thawabu zake, analipwa yule. Yule mwingine alimpiga kofi, sijui alimsukuma, atachukuliwa thawabu, zinalipwa kule. Hatta idha faniyat hasanatuhu, mpaka mema yake ukifika wakati sasa mema yameisha, kwa sababu kila dhambi lina thawabu zake na thawabu ni nzito, yani yanachukuliwa mafungu makubwa makubwa, analipwa yule. Kwako kunapungua mpaka mema sasa yamekuishia. Na mema yenyewe leo angalia, watu ni wavivu katika mambo ya kheri, ni wavivu, lakini katika haya ambayo yanayopelekea wao wafilisike siku ya kiyama ndio wepesi. Hili ni janga, kama hutojua ujue hilo ni tatizo, lakini leo hutoliona. Mtume anasema mema yakimuishia huyu ya kulipa yule, ya kulipa wale aliowadhulumu, ukhidha min sayyiati sahibihi, ukhidha min khatayahum, yatachukuliwa madhambi ambayo wameyafanya wao, kama ilivyotaja ile hadithi ya kwanza. Faturihat alayhi, halafu yale madhambi anabebeshwa yeye. Thumma turiha fi nnar, hatimaye anakamatwa yeye, anatupwa motoni, kwa sababu alikuwa amemdhulumu huyu, kamdhulumu yule, kamtukana yule, kala mali ya yule. Basi ilikuwa sawa unapofanya ibada haya uyaepuke. Yani hizi ni sumu za matendo yako unayoyafanya leo katika dunia hii. Tunaomba Allah tabaraka wa taala atujalie moyo uwe Wa kupenda mambo yake na kufuata njia yake, na atukubalie mema yetu na atusamehe yale ambayo tumekosea, na atujalie kutengeneza kabla ya siku ya mauti yetu. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.